Karibu sana Dada Thuwaiba. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Wadada Center, kipindi ambacho tunafanya mazungumzo na majadiliano na watu wapya, lakini pia waliomaliza mkataba.
Asante.
Mambo, hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Poa. Asante.
Hongera mno.
Asante.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge.
Watu wamekuja hapa wana mavibe, wamemaliza mkataba wanafurahi.
Hamna. Kawaida tu.
Okay, ulikuwa unafanya kazi mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Kwa hiyo umetoka lini Arusha?
Nilitoka tarehe 31 nikafika tarehe mosi.
Tarehe mosi. Kwa kuanzia mosi mpaka leo ulikuwa wapi? Au kwa mchumba mjini huko?
Nilikuwa nyumbani tu nimekaa zangu.
Nyumbani wewe si ni Zanzibar?
Hata hapa pia tuna ndugu.
Hata huko.
Mm.
Okay, karibu sana.
Asante.
Tuambie sasa mwaka mzima ulikuwaje?
Mwaka ulienda kawaida tu. Yeah.
Kawaida ndo vipi?
Yaani kawaida tunafanya, bosi anafanya majukumu yake na sisi tunafanya majukumu yetu, siku zinaenda.
Ulikuwa unafanya kazi kama level gani ya dada?
Nilifanya level ya smart.
Smart dada.
Mm.
Na wewe unadhani ni vitu gani ambavyo ulikuwa ukivifanya bosi wako anakubali kwamba yes umefanya vizuri?
Mm.
Ni nini?
Kufanya usafi, kukaa na watoto wake.
Alikuwa na watoto wenye umri gani?
Mmoja na miaka 2 na alipoenda alikuwa ni mjamzito. Nimemwacha mtoto sasa hivi ana miezi sijui miezi 8 kama hivi.
Miezi 8. Okay.
Mm.
Kwa hiyo umemlea kuanzia akiwa tumboni umemkuta mpaka sasa hivi ana miezi 8.
Eh. Mm.
Sawa. Na huyu ambaye ulimkuta alikuwa na miaka 2, sasa hivi maana yake ana miaka 2, miaka 3 almost.
Miaka 3 na ametimia juzi.
Miaka 3.
Eh.
Hongera.
Asante.
Kwa hiyo kwa watoto yani ulikuwa ukifanya nini yani mpaka anakubali kwamba yes yani wewe Thuwaiba? Kwa sababu unajua hizi levels mpaka mtu anaamua kuchukua labda smart dada anakuwa na expectations fulani. Wewe unadhani ni vitu gani ambavyo vimemfanya mwajiri wako mpaka leo umemaliza mkataba na ulikuwa ukifanya kabisa, yani usiseme tu usafi, kwenye usafi ni kitu gani ambacho anajua kabisa yani Thuwaiba anakijua vizuri, anakifurahia, yani ukikifanya uwaga anakifurahia?
Usafi wa jumla, kiufupi nyumba yake iwe smart every time. Na kwenye watoto wake muda wote ujue amekula, amekoga, amelala, anaenda na ratiba.
Naona bado una lafudhi ya Kizanzibari. Ukashindwa kabisa kuongea Kiarusha.
Ah, rafiki yangu haibadiliki ndio hivi hivi.
Lakini bado umebadilika badilika kidogo.
Mm. Kwa hiyo imebadilika tu kidogo. Naongea Kiswahili kile kile.
Okay. Na ni vitu gani ambavyo wewe unadhani ulikuwa ukivifanya vina haumridhishi bosi wako? Yaani kitu gani ambacho ulikuwa bado ukifanya ambavyo yeye anataka?
Hakipo kwanza hajawahi kuniambia.
Sogelea basi kwa huko hivi kidogo kwenye mic. Hajawahi kukwambia.
Yeah. Hajawahi kuniambia kitu fulani umefanya sivyo.
Kwa hiyo wewe perfect perfect kuanzia umeanza mwaka jana mwezi January mpaka leo, I mean mwaka juzi Disemba mpaka mwaka jana Disemba, hujawahi kufanya kabisa chochote ambacho yani kwamba unajua kabisa hapa nilikuwa sifanyi, nafanya kama kazi za ndani lakini sifanyi kwenye vile viwango ambavyo bosi wangu anahitaji.
Mm. Mm. Kwenye kitu kimoja kwenye mapishi baadhi ya vyakula nilikuwa sijui kama mtori ya alipojifungua. Kwa hiyo alimleta ndugu yake akawa ananifundisha kupika vyakula vya kwao.
Ne.
Kupika ndizi za kwao alikuwa sielewi.
Ulikuwa unajua kupika urojo.
Mm-hmm. Kwa hiyo ikabidi amwite ndugu yake anielekeze, but nimeweza.
Umeweza. Kwa mpaka unamaliza umeweza vizuri.
Yes.
Na unadhani ni vitu gani ambavyo ni vipya umejifunza? Yaani mwanzo kipindi ambacho umekuja na sasa hivi unajiona kabisa sio yule Thuwaiba kipindi ambacho unaanza mkataba. Vitu gani umejifunza zaidi?
Ni experience ya kazi. Ukiwa nyumbani unafanya kazi kawaida, just kuna mdogo wako anafanya, but kwa bosi unajua haya majukumu lazima wewe peke yako ndio unatakiwa uyafanye. Kwa hiyo unapanga ratiba yako na kila kitu kinaenda kwa muda.
Okay. Kwa hiyo umejifunza kujipangilia ratiba zako za kazi na kuzifanya kwa wakati.
Kwa wakati. Upate muda wa kupumzika.
Okay. Okay. Kuna changamoto gani ambayo umewahi kuiface kazini?
Changamoto. Changamoto ambayo nilifesi ni moja tu, ambayo kipindi kile mtoto alikuwa hanitaki. Siku za mwanzo yeye alikuwa ngumu cause unamvuta vuta, lakini but alikaa sawa. Kwa sababu siku za
Ambayo huyo wa one ulimkuta akiwa na mwaka. Akiwa na miaka 2.
alikuwa ana miaka 2 I think. Lakini alizoea hata mwezi haukuisha.
Lakini siku za mwanzoni alikuwa anakukataa. Alikuwa ukimshika?
Anakataa kwa sababu ni mtu mpya hamuelewi, kwa hiyo Ilikuwa ngumu kumkugisha vile, kumswakisha, kipengele. Kwa hiyo tukakaa naye hivyo, unacheza naye, yani hadi kufanya kazi zake ni uimbe naye. Kwa hiyo utafanya kazi kwa kuimba mpaka mnamaliza.
Okay, lakini alivyokuzoea
Tunaenda tu kawaida.
mpaka unamaliza. Kwa hiyo sasa hivi unavyoondoka amekuzoea kabisa. Ila kwa huyo mdogo hukupata shida yoyote.
Hatukupata kwa sababu ndio ilikuwa tunamlea tangu kiduchu vile mpaka sasa hivi kina miezi 8. Yeah.
Okay.
Hapo tukaenda vizuri.
Sawa, kwa hiyo changamoto kubwa wewe ilikuwa ni hiyo ya mtoto tu kukataa pale mwanzoni. Kwa hiyo kuanzia umeanza, baada ya mtoto kukuzoea, changamoto gani nyingine umewahi kuiface kwenye kazi? Ukaona kabisa hii labda ilikuwa inakuzuia kufanya vizuri majukumu yako, au ilikuwa inakufanya usijisikie vizuri kwa maana ya wewe mwenyewe kwenye ile vibe yako ya kazi?
Hakuna.
Hakuna. Sawa.
Tunaenda kawaida.
Sawa, sasa kwa hiyo tunarudi kwa bosi wako kama hakuna shida yoyote na nini, mna mpango gani? Uliongea na bosi kuhusiana na kubaki?
Niliongea naye but wakati nakuja huku nilimwambia naweza nikarudi but sina uhakika.
Una uhakika. Kwa hiyo na sisi kituoni unatuambiaje? Uhakika unao utarudi uende hapo?
Kwa kituoni nitarudi.
Lakini Arusha una uhakika.
Kwanza ni mbali. Alafu wazee wanasema kule wewe ni mtoto wa kike, kwa sababu sisi wengine tunaliwa kama mayai kwetu. Ukienda sehemu lazima mtu ajue update zako zote zinaendaje.
Ehe.
Kwa hiyo ilipokuwa kule nilikuwa changamoto kiupande kwa watu wengine.
Changamoto kwa nani sasa?
Kwa maybe kwa kaka zangu walikuwa hawataki nikae mbali na nyumbani.
Sasa unajua si kazi zetu ni za kufanya mkoa wote Tanzania.
But yeah, but walisema labda uwepo Dar, uwepo Zanzibar ni sawa. Ila kwenda mikoani huko ambapo hakuna ndugu jamaa ni ngumu.
Hawataki.
Ndio tumepambana mpaka hadi mwaka ukamaliza.
Okay, kwa hiyo bosi wako ndo umemwacha hivyo. Sasa hivi umemwachaje sasa? Nani anamsaidia kazi zake?
Kuna mdada tu anakuja kumfanyia usafi ndo amemweka kwa sasa.
Na wewe plans zako ulivyokujaga hapa, ulikuwa una mipango yako, umeifikisha wapi?
Mipango yangu haijafika kwa kweli, nimetaka kufika but itafika inshallah.
Kwa hiyo una mpango wa kuja kwenye, nimesikia hapo umesema kwamba utakuja. Utakuja kituoni.
Nitarudi. Yeah.
Sasa ambayo ni kwa baada ya muda gani utakuja?
Baada ya mwezi mmoja.
Baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa. Sawa. Kwa hiyo unasema kwamba hiyo kwa asilimia ngapi unaweza ukajipa kwamba umeshatimiza malengo yako kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 10.
10 tu, kwa bado 90. Okay, kwa hiyo maana yake una mpango wa kufanya mikataba tena kama mingapi na sisi?
Hapo hatujajua cause kuna kuumwa, kuna kufa, huwezi jua. But
Ah, we haufi wala huumwi bado. Kuumwa kawaida unapona, kufa hapana bado.
tutafanya tu mpaka Mungu akitujalia pa kufika tutafika. Tutimize ndoto.
Okay. Sawa. Okay, karibu sana.
Asante.
Mi nadhani umesema umeongezeka na ndio furaha yetu. Yaani wewe sio yule Thuwaiba uliokuja ukafanya content za mara ya kwanza.
Kipindi kile na sasa hivi.
Saizi umekuwa maturity yako kwenye kazi imeongezeka. Kama ulivyosema kwamba kazi za ndani hizi ukiwa unafanya nyumbani kuna namna unazichukulia tu kawaida, lakini kitakapofikia ni jukumu nao umejiwekea commitment na umeweza kufanya mpaka ukamaliza mwaka mzima. Kwa hiyo sasa wewe kwa sasa hivi unadhani unawashauri nini mabinti wenzako ambao wako Tanzania hii bara na visiwani, wengine bado hawajajua namna ya kutoka kwenda kwenye kufikia malengo yao? Wewe unasema kwa 10%, 10% ni hatua, sio sawa na mtu ambaye yuko 0.
Yep.
Kwa hiyo angalau wewe una hizo 10, unaiona asubuhi imekaribia. Sio kwamba ni upo kwenye kiza kinene tena, hapana. Kwa hiyo unawashauri nini vijana wa kike wenzako?
Na shauri first watafute hela. Mengine atafuata. Wapambane kwa ajili ya ndoto zao, wasikate tamaa, maisha bado yapo.
Okay.
Muda ni mchache, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo ndio tuendelee kupambana na Dada Center waje, tunakaribisha. Yeah.
Okay. Umesema nyumbani kwenu unalelewa kama mayai, lakini nashangaa wewe ni mpambanaji.
Unapambana kwa sababu kila mmoja na ndoto zake. Kwa hiyo unaweza ukalelewa hivi, by the way, una ndoto yako, unatamani ufike sehemu fulani. Yeah, sometimes sio kila familia itakufanya uwe mtu fulani. Mwenyewe upambane na watu wajue Mtu fulani anapambana kwa ajili ya kitu fulani, anataka afike sehemu fulani. Kwa hiyo ujisimamie muda mwingine. Sio kila kitu
Yaani mwisho wa siku maisha yako yanakutegemea wewe. Hapo umeongea vizuri
utaenda yani uruke uende, maisha yako ni ya kwako mwenyewe.
ya kwako, kwa sababu mtu mwingine akikaa kama hivyo familia yake inamjali, basi naye anabweteka, hataki kujiongeza kwa chochote, anaona kama vile napendwa na familia yangu kamaliza.
Basi
Kumbe inabidi ajitume, anajua kwamba maisha yake ni ya kwake. Mwisho wa siku mzazi atakupa chakula, atakupa, lakini anaweza hata akakupa pia pesa, ila mwisho wa siku maisha yako ni ya kwako, ndugu wapo, familia ipo.
wazazi wanaweza akaondoka. Kwa hiyo kibarua kinakuamkia, hujui ndo wapi, uishie wapi. Unaona maisha yanakuzonga.
Na Zanzibar wana wengi sana kuoa na kuolewa. Wewe uliolewa kwanza ndio ukaja kwenye hizi kazi au?
Sijai kuolewa mimi.
Kwa hiyo mpango wa kuolewa ndio unaenda kuolewa huo mwezi alafu ndio urudi.
Bado sana, hamna.
Bado.
Nenda tabada.
Kwa nini wewe hujakuwa na interest za kuolewa mapema kama wengine?
Natafuta hela kama nilivyoambia watu watafute hela.
Na wewe bado hujazipata.
Kuolewa kupo, utaolewa. By the way, mume akiona hauna maana nyumbani ni atakufanyia nini? Atashindwa. Because every time akuletee kitu, mwisho atakuchoka.
Thuwaiba una akili.
Akuache nyumbani, uhangaike na watoto.
Unakuwa tegemezi. Utabaki hapo unahangaika na watoto mpaka unazeeka mapema.
Unakaa nyumbani hadi nyumbani watakuchoka.
Kwa hiyo ni bora kwanza wajitafute, na wewe ndio upo kujitafuta kwanza.
Kwa hiyo unajitafuta kwa ajili ya future baadaye.
Na sasa hivi umeona mishahara yetu imeongezeka. Unafuatiliaga kwanza page zetu?
Nafuatilia nikipata muda.
Hiyo nikipata muda mbaya. Wakati una simu kubwa na ukikaa uache kupita online kila siku.
Unajua mimi nakaa na watoto, so muda wote nakaa na simu. Kwa wale watoto wanatakiwa waangalie muda mwingi. Sasa yule mtoto miezi 8. Kwa hiyo nikipata simu kama maybe vile usiku muda wa kupumzika, naingia TikTok kidogo napumzika.
Sasa uko TikTok ndio unatuangalia. Sema ni vizuri ulivyosema kwamba muda mwingi.
Sana nakuwa naingia live natusikilia. Ndio nakuwa nafuatilia live sana.
Okay.
Kama vile video naweza nika scroll vile nakutana nazo, sengine naingia kwenye page yake naangalia kidogo na lala.
Okay. Una akili kwa kweli. Una akili mno. Haya, na nadhani bosi wako naye alitupatia comments zako ulivyokuwa umekaribia kuja huku. Tulikuwa tumekuambia kwa sababu tulijua lazima utapita ukimaliza mkataba kama ambavyo mkataba unakuhitaji uje kwa ajili ya kuja kuripoti kituoni baada ya kumaliza mkataba. Kama una mpango mwingine basi tunaudiscuss hapo. Lakini alisema kwamba umejitahidi, nidhamu yako, utendaji kazi wako, so far hakuwa na changamoto na wewe. Na nadhani hata yeye mwenyewe pia pengine anategemea kwamba utarudi kuendelea kufanya naye kazi. Sasa baada ya hapa tutawasiliana naye tuone tunamhudumia vipi. Lakini tunatamani kwamba kama utarudi mkataba mwingine utakaofanya ukafanye zaidi. Ukafanye zaidi kwa sababu wadada wengi wanapomaliza mikataba wakija kama wanahitaji kwenda kuanza kazi sehemu nyingine kidogo wanakuwa na ile kujiamini, alafu wana relax, hawataki tena kujikuza wala kujiongeza. Kwa hiyo na wewe muda ambao unatumia kwenda kupumzika, usirelax tu, jifunze vitu vipya. Yaani jiboreshe ili unaporudi kwenye kazi ukaendelee kuwa bora zaidi. Nenda kajifunze kupika vyakula ambavyo unavyovifahamu, endelea kujifunza zaidi. Lakini pia kuna mtaala wetu mpya. Ndio maana nakusisitiza pitia kwenye page zetu, angalia vitu vingi kule tunaviposti, trainings zetu nyingi, na utakaporudi tena kituoni basi utapitia kwenye huo mchakato mzima, naamini kwamba utakuwa bora zaidi ya sasa.
Natumai itakuwa hivyo.
Okay, dada Thuwaiba, karibu sana Wadada Center, ni nyumbani kwako. Sisi tunafurahi sana tunapowapokea wadada ambao wana ndoto na ni wapambanaji. Kwa kweli hiyo ni furaha kubwa sana kwetu, inatuendelea kutuhamasisha, inaendelea kututia moyo kwamba kazi yetu si ya bure. Angalau hata kama kuna ambao wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu zao binafsi, kwa sababu za maisha, wengine wanaamua tu kuwa wakorofi, wanapoteza direction ya ndoto zao. Lakini kwa hao, hata kama sio wote, kwa hao ambao wanafikia tu wanatimiza ndoto zao, wanamaliza mikataba, sisi kwetu ni furaha kubwa sana. Karibu sana dada Thuwaiba. Haya, asante sana, nikutakie safari njema kwenda Zanzibar.
Asante.
Wasalimie sana huko nyumbani. Karibu sana utakapohitaji tena kurudi. Haya, asante sana.
Asante sana.